Haya ni mapokezi ya Amplifier kutokea jijini Dar es Salaam 88.5, jiji lenye Temeke, Ilala, Kinondoni, Kigamboni na Ubungo. Naitwa Millard Ayo, niko kwenye redio yako right now kupitia Clouds FM Amplifier 88.5 Dar es Salaam. Tunafika hadi Morogoro pia, ni Dar mpaka Morogoro 88.7. Hii ni time ya power ya page number 1 na tuko na video vidonga, video vidox kwenye entertainment reports kama dawa kama sawa.
Ulikuwa unataka kusema power nini?
Power bank.
Hey!
Okay.
Oh yeah.
So right now ni time ya page number 1 na video vidonga.
Kama kawa
E bana, kama sawa kama dawa, fresh
Kama dawa.
tuko vizuri, iko poa, iko poa.
fresh.
Tupo.
Time ya page number 1 right now.
Yes sir. Bana, kwenye page yetu leo tuko na Dulla Makabila.
Yeah.
Ametoa shombo baada ya kuwa na miezi 8 fulani hivi aliyoweka rekodi, yani rekodi yake ambayo ameweka miezi 8, mpaka shabiki mwenyewe akamwambia huwezi kuweka tena hiyo rekodi, imekaa kwa kuvunja rekodi ambayo mwenyewe sikuja kuvunja.
Naam.
Ndio hii amesema amewapiga madongo wasanii wenzake, lakini pia amesikitika kuonesha kwamba hakuna ushindani kwenye game yao. Ameposti akasema, naona mpaka sasa hivi hakuna singeli iliyovunja rekodi ya Pita Huku. Nikiwa kama mfalme, kiukweli inasikitisha na inanivunja moyo. Upinzani hakuna, hakuna kama wenzetu.
Okay.
Wimbo wa Pita Huku mpaka sasa hivi ukiufuatilia YouTube una views zaidi ya milioni 5 kwa miezi 8. Umeona? Na ndio maana shabiki akamwambia hata wewe mwenyewe hutakuja kuvunja hiyo rekodi ambayo umeiweka.
Okay.
Views zaidi ya milioni 5.
Yes.
Nice, nice sana.
Milioni 5 plus.
Nice. Ile ngoma ili deserve sana.
Na ilipata tuzo.
Very big, yani. Yani ni ngoma kubwa kweli sana.
Na ukifuatilia watu wengi wa singeli hamna ambaye amewahi kufikisha. Wasanii wote hakuna ambaye amewahi kufikisha views milioni 5.
Singeli. Hatari. Hata ile nini ile nakupenda wewe na huyo demu wako. Wewe bwana wako.
Haijafika.
Haijafika.
Si kaimba nani Meja?
Bado.
Kwa sababu remix yake, yani Meja pamoja na wimbo kuwa mkubwa na nini, lakini 800,000 fulani hivi.
Meja aliwahi kuimba ile nyimbo hadi nanilia kaitizama, ilikuwa inaitwa nini ile? Was it Lava Lava? I think so. Ina milioni 6 Wanga.
Kweli?
Yes. Meja Kunta yuko na Lava Lava ina milioni 6.3.
Ni ya Lava au ni ya Meja?
Ni ya Meja ilikuwa, yani ni wote kwa pamoja. Ngoja tuangalie the account. Though the account iliyoipost ilikuwa ni ya Lava Lava. Ina viewers.
Sio. Sasa kwenye account ya Meja nikitafuta wimbo ambao una views wengi ni wa 800,000.
Lakini bado this is Singeli ujue ya Meja Kunta na Lava Lava Wanga. Can you maybe play it hapo watu waisikie? Bado ni Singeli na ilikuwa kubwa. Hii ndio ile hadi nanilia aliposti bana. Mume wa Alicia Keys. What's his name? Swizz Beatz. Naikumbuka hiyo?
Eh.
So
Unayo?
uko nayo hapo?
Na ina miaka 3.
Na miaka 3. Yani maybe tuseme kwa nanilini muda mchache afu haraka.
Wabaya.
And Sumona hiyo ni singeli kabisa. Na it's not the only song by the way Meja Kunta mwenye ikiwa ina namba kubwa. Meja pia na ngoma yake na D Voice Madanga Mke Wangu ina 5.5 million viewers.
Okay.
Though ni ya 2 years ago, so it's also singeli.
Okay.
Dula pia unajua amenitangaza juzi ndo anaela kuliko wasanii wote wa singeli.
Wasanii wote nakuwa nataka wapewe tuzo.
So you never, yeah, kwake Dula ina 5, tuseme maybe kwenye timeline. Yani ule uharaka. Kwa ndani ya miezi 8 amepata hii 5.2 million. That's a very big viewership, yeah.
Hajafikisha hata mwaka.
Hajafikisha hata mwaka, wala ana kama miaka 2.
Miaka 3 fulani, eh?
Meja hii na Lava Lava ilikuwa ni miaka 3. Meja na ile Madanga ya Mke Wangu ni miaka 2. So Meja sio mdogo, ana mambo.
Kweli eh?
Of course, he has numbers.
Okay.
Basi sasa tuko naye Meja Kunta amemjibu Dulla Makabila.
Okay. Kumbe tuna Meja.
Basi ndo anaona hivyo. Kama anaona hivyo ni sawa, kila mtu anaona kwa upande wake, lakini sisi huku nje tunamuona yeye mwenyewe kama ana ushindani kwetu, sisi wenyewe tunamuona kama anatuchanganya.
Ushindani mdogo. Natangia pita huku pita huku mpaka leo, nyimbo nyingine ya muda gani? Mbona namaliza mwaka tena sasa hivi nataka kwenda.
Lakini nyinyi mmepitisha kwamba ndo mfalme wa Singeli sasa hivi.
Na mimi hapana, sijui mimi kwenye hizo issue sielewi. Wao wenyewe ndo wanajua. Nimewakuta kwenye muziki kwa nimewakuta wao ndo wenyewe majina yao wanaitana tena kwa.
Wewe unajiona lini kwenye nafasi ya ufalme?
Mimi sina ufalme wala sihitaji. Nimefanya muziki mzuri, mashabiki wenyewe ndo watatoa coin ya kuona, na sihitaji kwa mfano. Mimi napofanya kazi yangu, nafanya vizuri, niwafurahishe watu wangu, watu wangu wafurahi muziki. Kujiita jina alafu hata hit song tatu huna mjini, mfalme jana.
Ukamkataa.
Mambo hayo.
Frida amekutetea bwana.
Lakini si kweli ana namba, sio utetezi, ni reality. He has numbers Meja. Japo kwa Dula sisi tunapenda. Dula endelea hivyo hivyo, yani usiache.
Anaamsha uongo.
Yani mimi I enjoy Dula sana. One of my favorite kabisa yani.
Basi sawa, niwatoe huko.
Naam.
Uh-huh.
Mlimwona Lulu Diva hata Uturuki, si ndio?
Yeah.
Alifanya vingi. Na katika vingine watu wakahisi labda ameenda kufanya na surgery.
Ah.
Okay.
Okay, her body
Kuna namna watu wakimwangalia wakimwona, oh, badilika badilika huku.
surgery ya nini sasa hapo? Ah, kama amepata mashallah mashallah.
Na amebana kidogo afu kaachia kidogo hivi.
We, yani that's my dream surgery. Hebu ni muangalie. We, wacha, yani unaenda kuondoa mafuta sehemu fulani fulani. Wewe.
Alafu anajazia huko.
Hello. Yani ngoja nimtafute hapa vizuri.
Unabonaje kwenye picha?
Sema mbona kama ndo huyu ndo yeye au? Yani kwenye hizi nazoziona hapa bado namuona ndo nayemuona.
Yule yule. Yule yule hana mabadiliko.
Siyaoni. Yani namuona ndo tunayemjua. Sasa sijaona kama kweli kufeel kwamba mpunguza. Kwani alikuwa na nanili sana? Basi itakuwa mimi sijui, yani kwenye hizi picha bado sija notice. Labda nipate picha fulani hivi ambayo niseme tunalo hapa. Yani na mimi nawaambie tu ni hela hiyo sina. Ni sina.
Basi amewajibu waandishi, tubidi umuulize pale bana, vipi umefanya surgery? Tumekuona Uturuki, watu ndio walichojua. Sana sana ulikuwa unazuga na mambo ya kununua nguo na nini, ambapo of course alipata deal ya ubalozi wa kuuza suti.
Yeah.
Sasa ikabidi wamsafirishe wampeleke kule, hebu kaangalie soko lenyewe.
Okay.
So akiwa kule anadai ni kazi alienda kufanya. Sio haya mengine ambayo Watanzania wanayaongea kuhusiana na mambo ya kufanya surgery.
Okay.
Sijafanya surgery, sina nilipofanya. Kama nitakuwa nahitaji kufanya surgery pia nitawaita, nitawaeleza.
Ni hivyo. Mpaka akaomba asimame, aoneshe kaa na sita sita na nini.
Ila, okay, wewe umemwona live hapo. Umeiona surgery?
Na mbona kapendeza tu, nisimsemee, ila kapendeza mdada.
Kama siku zote au?
Au kaongezeka kidogo?
Asa unajua Lulu Diva hajatokea public muda mrefu sana eh?
Kwa hiyo unachanganyikiwa mwenyewe.
Hapa. Mbona mimi nisimemee?
I know.
Na mbona ana muonekano wa kistaa, ana muonekano mzuri, anavutia.
Of course, Lulu Diva ni mzuri siku zote.
Au?
Yeah.
Au umezidi kidogo.
Sema hii video labda. Lakini sijui bana. Huoni kama mashallah mashallah.
Yaani mpaka leo hujui kutofautisha aliyefanya na ambaye hajafanya.
Hapo ndo panaponichanganyaga kwa sababu nimeshakutana na watu wananiambia mimi nimefanya mpaka nashtuka. Naambia kweli? I can't wait to be like you. Yaani kuna watu inaweza wakaibalance. Kwa mfano Lulu Diva ni mtu ambaye alikuwa anafanya mazoezi. Nimemuonaga onaga sana akifanya mazoezi, ndio? And she has a body ambayo I don't know, I thought body yake ilikuwa unaweza ukageuka kumtizama kwa nguvu tu. So sijui sasa kama ameongeza na surgery.
Moja ya changamoto kubwa, kama nakumbuka Millard Elmoji, daktari wa surgery ni Uturuki alikuwa.
Mhm.
Sijui kama nilimuelewa vibaya, lakini wengi wanapenda kuondoa vitambi kwa sababu kwenye gym imeshindikana, lakini pia kwenye mazoezi ni kitu ambacho yaani ukishafanya inabidi unafanya sana gym. Tofauti na hapo unaweza usione matokeo.
Ukitoa mafuta ya tumbo.
Uone hadi kuna watu wanalalamika sana nenda kufanya surgery ni bora ufanye gym. Ila kwenye zile hatua za mwanzoni gym inahitajika sana ili kuziweka zile nyama zilizopunguzwa, kama ni nyama, kama ni mafuta, iweze kukaa sawa.
Really? Okay.
Na kuna surgery za aina nyingi by the way. Watu wanatengeneza mpaka lips. Yeah.
Wanatengeneza dimples.
Kama Zari.
Yeah. Wengine wanaondoa makunyanzi.
Hiyo iko ile kwenye ya tumboni kuna ile wanakata tumbo, yani wanakata nyama kabisa, lakini pia kuna ile wananyonya tu mafuta.
Kibao.
Naona wadada wengi wanafanya hiyo ya kutoa mafuta hiyo ya kwenye tumbo.
Metumbo.
Hiyo ndio yenyewe. Kama
Ndio ndo. Bana fresh au sio?
Sasa mimi namaliza, naondoka. Nilikuwa niende kwa Hamisa Mobetto bana. Sasa keka zinaendelea. Unajua Hamisa Mobetto alimjadili yule mume wake alitoa milioni 1 pale hospitali.
Yeah.
Tajiri gani atoa milioni 1? Mchana huu anatarajia kuwepo katika hospitali ya Muhimbili pale pale. Wanazindua kantini ambayo aliahidi kwa ajili ya watoto ambao wanaumwa kansa.
Okay.
Kaja tusubiri labda atajibu majibu makubwa.
Kwamba sasa hivi kwamba watu wanataka atoe shilingi ngapi sasa hivi?
Tajiri kwa nini anatoa milioni 1 lakini? Ametoka China kule kuja kwenda kutoa msaada wawili na madudu.
Tanzania jamani.
Hamisa Mobetto milioni 1 una.
Ila wabongo bana.
Jamani, wabongo wana roho mbaya.
So okay. Hivi milioni 1 sasa hivi kwa dola ya leo ni shilingi ngapi?
Ikifika 400 sijui.
Haifiki 400. 399 inasema.
Imagine.
Msaada ni msaada bana, msaada ni
399.
Lakini sasa ni si tajiri.
msaada. Kwani hivi Hamisa alisema yule bwanake ni tajiri?
Anamuitaga boss.
Sasa wewe hujaitwa na mpenzi wako boss. Wewe majina ya kawaida kabisa.
Mimi labda nachoona kitu kimoja. Msaada ni msaada by the way, hata angetoa laki haina noma, ni msaada. Labda tu kwa sababu ni ile attention ya media
Attention.
Hapo ndo wenyewe.
na wakatangaza kwenye media ndo ikawa issue.
Hapo ndo wenyewe.
Lakini msaada ni msaada.
Ule msafara uliomfuata airport pale kwa milioni 1 vipi?
Hapo yani hapo ndo wenyewe hapo.
Hapo I'm sorry Hamisa for saying this, lakini walipotoka pale wakaenda sehemu moja kula bata. Hizo chupa ziko zinashuka hapo.
Hapo ndo yenyewe. Hapo yani hapo ndo ambapo watakanganya Watanzania, lakini milioni 1 ni hela nyingi sana kwa upande mwingine. Ila kwenye hapo ndo where the problem comes in. Ila Hamisa aliwahi kusema kwa jamaa wake ni tajiri.
Kwa mujibu wa watu, ulivyo unajua, yeye alisema ni mtu anajiweza, ana fedha.
Unaweza ukajiweza lakini sio tajiri kiasi kwamba you have to share it all and stuff.
Na akati akieleza hiyo ndo maana akaja labda ndo amekununulia range. Kama akasema yeye aliweza kuniongezea.
Nadhani pia hata kama hakusema kama yeye ana uwezo kiasi gani, magari yalikuwa mangapi airport siku ile alivyofuata kwenda kumpokea?
Si chini ya 7.
Si chini ya magari 7, ma Range Rover manini nini.
Kulikuwa na Range Rover, kulikuwa kuna V8, kulikuwa kuna Benz, kulikuwa na gari gani sijui nyingine.
Yeah. So
Kwa shumu hata yale magari yametumia tu laki mbili mbili kukodiwa.
Mi naashumu Hamisa ndo ametoa hiyo hela.
Au kitoa lile la kwake. Hiyo milioni 1.
Yaani hiyo ya magari. Yaani
Sasa na kwa nini ameshindwa kumuongezea mpenzi wake?
sasa unajua mambo ni mengi. Amefika pale mpenzi wake ndo kajikuta anatoa zake dola 300. Sasa atafanyaje?
Kwa sababu nimewaza huenda jamaa labda alijua ni hela nyingi sana kwetu. Lakini alivyoshika kwa dola vipi?
no, labda watu wana judge kwa sababu image ambayo Hamisa amemleta nayo kwenye public yule jamaa ni kubwa.
It's too big, yeah.
Kabisa.
Yeah, kuanzia kule China unaona jinsi ambavyo wanampa zile bata Hamisa na nini.
Bata.
Yes, kupokelewa na msafara magari sio chini ya 7. Wenyewe wanaenda mahoteli makali makali, mahoteli na vyumba baharini, you know.
Party hizo inawezekana wanamaliza milioni 1 kwenye usiku tu akitoka.
Yeah. So nadhani hapo ndo watu wamejudge.
Tu balance kidogo jamani.
Lakini ile milioni 1 iliyotoa msaada ilikuwa ni kwenye nini? Kwa ajili ya nini yani milioni 1?
Kwa wao watoto hao.
Watoto wenyewe?
Ngoja ni nani vizuri hao.
Kwa sababu inawezekana kama milioni imetolewa vinunuliwe vyandarua.
Yeah. Kwani vyandarua ni shilingi ngapi hata kama ni vyandarua?
Sasa inategemeana na kitu ambacho pia ametoa.
Mko sawa lakini sio kwa milioni 1.
Inatusumbua
Labda milioni 1 ya sambaziwe juice, you never know. I mean, yani
eh?
Frida, ulienda Pangani, ule msaada ule jumla ulikuwa kama kiasi gani?
Ni zaidi ya milioni 1 kiukweli.
Nani Pangani?
Sio Pangani, ni Korogwe.
Ni Korogwe, I mean.
Korogwe. Ni hela zaidi sana.
na ulienda na gari ngapi?
Kwa kweli nenda na moja.
Na videographer simu yako.
Videographer I had. Of course yani sijaenda mwenyewe kihivyo. Lakini kiukweli msaada ni mkubwa, sio milioni 1.
Sasa ungetoa milioni 1 uone.
Unajua yani normal wewe kukusanya media sio chini ya 9.
Wangeniua sana. No. Ni idea pia.
Alafu useme jamani mimi nimekuja kutoa hapa 300,000 hii nimeguswa.
Hapo ndo tatizo. Hapo ndo tatizo. Idea ni ipi?
Yeah.
Yaani unajua kwa mfano ndio maana umesema kama pale labda ingekuwa shule labda wale wanunuliwe wote juice, it makes a lot of sense.
Milioni 1 maandazi
Mjusi na maandazi ya milioni 1 sawa.
Mengi sana.
anunua maandazi ya milioni 1 ingekuwa big.
Alafu tunaamini
Kwa hiyo inategemea tunapimaje, yani alifanya kitu gani kwa ajili ya nini?
Yeah.
na msaada pia at least uende ukasolve. Sababu unaweza kukuta hata wale sio milioni 1 kwamba inawachenga sana.
Japo sawa ni chochote unaweza kutoa, lakini at least kije na majibu chanya.
Au ingekuwa labda milioni 1 ya Kenya, I don't know. Labda
Yaani unajua kama angetisha zaidi asingeenda kabisa.
Hatuna dogo la sisi.
acha bana.
Natania bana. Natania, it's a very nice thing.
Tutakutana kesho kwa hichi atakachokifanya leo, alafu tutajua wazee wa kutathmini watatathmini ni bei gani.
Hiyo yeah.
Hiyo leo lazima atajiongeza maana mmemsema.
Yeah. Isiwakatishe tamaa, lakini watu ambao wanataka kusaidia.
Of
Yeah.
Kama wanapenda kusaidia, saidia.
course.
Yeah, na ndio maana watu wengine wanasema tumesaidia, lakini tulichosaidia ni siri yetu.
Yeah, kabisa.
Nadhani hiyo ndo nzuri sana, unajua eh? Au inategemea na effect, lakini sometimes mimi naweza nikamwona Millard amefanya kitu fulani kikaniinspire na mimi nikafanya. So maybe somebody else will look at Kevin Sowax, anaitwa hivyo eh? And say, you know what, kama ametoa milioni 1, mi nitaenda kutoa hata milioni 20. Ile kitu itamuinspire afanye.
Okay. Shukrani sana Vido Vidox.
Haina noma. Cheers.
Hiyo ni page number 1 na Vido Vidox. Hapa ndo Clouds FM, tuko hapa. Mimi naitwa Millard Ayo na niko na Frida Amani.
Oh yes.
All right?